Ya Kenya ya wanaume ya mchezo wa mpira wa mkono inazidi kujiandaa katika uwanja wa Nyayo kwa mashindano ya kufuzu kwa mchezo ya Africa itakayoandaliwa jijini Adis Ababa nchini Ethiopia. Timu hiyo ambayo inanuia kujikatia tiketi inaamini kwamba ina uwezo wa kuwaweza kuwabwaga wapinzani wao na hivyo basi kuweza kuibuka washindi. Mwanahabari wetu basi Robinson Okenye anatuarifu mengi zaidi.
Kwa muda timu ya Kenya imekuwa ikitamba katika michezo ya mpira wa mkono katika kanda ya Africa Mashariki. Timu hii ambayo inazidi kujiandaa kwa mchezo wa kufuzu kwa dimba la All Africa Games mwakani inanuia kushinda mechi zake zote za kufuzu. Chini ya uongozi wa Peter Mwathi, timu hiyo inanuia kuwapa mashabiki sababu ya kutabasamu, haswa baada ya Misri kufuzu kuwa mabingwa watetezi.
Wapinzani wetu ambaye tunakutana nao pale katika qualifiers in Addis Ababa, that is Uganda, na pengine upinzani kutoka kwa Rwanda na Burundi, ni watu ambaye tumecheza nao katika Eastern Central Africa Club Championship. Tumeona jinsi wanavyocheza na lazima tutashinda.
We don't underrate any team, but we believe we'll qualify for the All Africa Games.
Licha ya vilabu vya Kenya kushindwa kutamba katika mashindano ya Africa Mashariki na Kati, timu ya Kenya inahisi kwamba kujumuishwa kwa wachezaji walio na uzoefu kunaipa timu hiyo nguvu inazohitaji kushinda mashindano hayo.
Tungeweza kujikaza tufikie at least in the fifth position in Africa, itakuwa mzuri kwetu kwa wakati huu, so that wakati huo mwingine pia tuweze kuja katika the three best teams in Africa.
Compared to other countries, they probably beat us through the technical aspect, but that's what we are trying to work on. That's why we are here together, we've come here together. But once we tackle that technical aspect of the game, I don't think I believe we have what it takes to beat those teams.
Huku timu hiyo ikitarajiwa kuondoka nchini siku ya Jumapili, wachezaji wanaocheza ligi za Ulaya watajiunga na timu hiyo baadaye jijini Adis Ababa. Robinson Okenye, KTN Michezo.